Ndugu yangu, kuna mambo vinachanganya changanya mimi ujue wewe. Yaani kuna vitu vinanichanganya. Kesho sitotoa gari mpaka niende nikakate leseni LATRA. Hapo important issue hii. Amini nachokwambia.
Ina maana kweli wewe ukapoteze muda kwa sababu ya kwenda kukata leseni LATRA? Eti kisa umegombana nao? Sababu ni nini haswa? Kisa nini?
Hivi wewe upo dunia hii kweli? Unanielewa mimi ninachomaanisha? Hivi ujui kuna utaratibu ambao magari yote yanayofanya usafirishaji ya kubeba abiria ama kusafirisha ni lazima wakate leseni LATRA. Hujui hilo? Eh? Kuanzia daladala kama hii ya kwangu hii, ni lazima tukate leseni LATRA. Mbali na hapo, boda boda, wazee wa upepo, lazima wakate leseni kule LATRA. Mbali na hapo, gari za mizigo ziwe kubwa ziwe small vidogodogo, lazima tukakate leseni LATRA. Bajaji nao viguu vitatu vile lazima ukakate kule leseni LATRA. Mbali ya hapo, gari zile za ambazo zinabeba wafanyakazi hawa basi lazima ukakate leseni LATRA. Gari zinazobeba student ama wanafunzi kwa Kiswahili fasaha lazima wakakate leseni LATRA. Mbali na hapo, gari ambazo zinabeba watalii, haya madaladala yetu yote haya ambayo usipokata leseni LATRA uelewi. Mimi ndo nakupa hiyo darasa.
Wewe unataka kuhangaika na nini? Unaanza kuhangaika sijui na kitu gani hivi, unagombana sijui na kondakta wako na dereva wako, utoke hapo kaanze kuhangaika na vishoka. Kuna haja ya vishoka? Hakuna haja ya vishoka. Sasa hivi unaingia mtandaoni rims.latra.go.tz. Rahisi kabisa, unafanya maombi yako pale. Ukishamaliza kulipia, utakaa baada ya muda utaletewa ujumbe kwamba leseni yako iko tayari. Haina longolongo, haina kishoka, haina kupoteza hela, haina kupoteza muda. Rahisi kabisa. Hiyo mambo hayo unayafanya huko nyumbani, barazani kwako, gari inaendelea na kazi. Ujumbe unakuja, unaenda tu kufuata leseni yako, ugombani na kishoka mwenzangu.
Ile. Unajua kwenye vitu ambavyo siku umeongea point, maneno yenye asali, Vitu vya maana today. Wewe unajua.
Sawa sawa.
Eh?
Ndio.
Baba, sasa hivi ngoja niingie kwenye mtandao.
LATRA iko kiganjani.
LATRA, eh?
Na mama anasema hivi, kazi iendelee.
Kazi iendelee.
Kusimamia usalama,
Good day.
Haya sasa.
usajili wa hudumu, kutatua migogoro na kusimamia utendaji kazi.
We, njoo nionyeshe kwenye mtandao wa LATRA.
LATRA ni mamlaka ya udhibiti usafiri ardhini. LATRA ni mamlaka inayojali huduma bora za abiria na sekta zinazohusika ni za usafiri ardhini kwa Tanzania. LATRA ni mamlaka.
Hujambo na karibu mtazamaji katika kipindi hiki cha Usafiri na Maendeleo. Kama ilivyoada, mwenyeji wako ni Mambwana Jumbe, ninaokaribisha uwe nami mwanzo hadi mwisho wa kipindi hiki cha Usafiri na Maendeleo kinachoandaliwa na kuletwa kwako na Mamlaka ya Udhibiti Usafiri Ardhini LATRA. Na leo mtazamaji, bado tupo mkoani Kilimanjaro tukiangazia uanzishwaji wa SACCOS ya wamiliki pamoja na madereva wa bajaji na bodaboda mkoani hapa. Mtazamaji, nakushukuru kwa kuendelea kukichagua kipindi hiki cha Usafiri na Maendeleo kinachoandaliwa kwako na Mamlaka ya Udhibiti wa Usafiri Ardhini LATRA. Mtazamaji, kama ulikuwa unatufuatilia katika vipindi vyetu vilivyopita, tulitazama uwasilishwaji wa taarifa kutoka kwa kamati ambayo imeratibu uanzishwaji wa SACCOS hii kwa wamiliki na madereva hawa wa bajaji na bodaboda mkoani hapa Kilimanjaro. Lakini vile vile tulitazama ufunguzi wa SACCOS hii ambapo tulimuona mkuu wa mkoa wa Kilimanjaro Mheshimiwa Nurdin Babu akizungumza na hadhara hii ya madereva na wamiliki hawa wa bajaji na bodaboda mkoani hapa. Mtazamaji, katika kufunga mafunzo haya kwa wamiliki na madereva bodaboda mkoani hapa Kilimanjaro, meneja uratibu na usalama wa mazingira kutoka LATRA Bwana Geoffrey Silanda alimwakilisha mkurugenzi mkuu wa LATRA CPA Habibu Suluo na alizungumza masuala yafuatayo.
Natoa shukrani za kipekee kwenu nyote kwa kuitikia wito wetu katika kuhudhuria hafla hii. Nichukue fursa hii kutoa pongezi kwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan kwa kutuwezesha na kutuwekea mazingira mazuri. Kwa kipekee nachukua fursa hii kumshukuru mkurugenzi wangu mkuu CPA Habibu Suluo ambaye amenituma kumfikishia salamu hizi hapa.
Na angependa sana kuwa nasi katika siku ya leo, lakini kama mnavyofahamu, jana tulikuwa pale Arusha kupokea yale maoni ya wadau kwenye zile kanuni ambazo tunazianzisha mpya na zingine ambazo tunazirejea. Kwa hiyo imekuwa vigumu kwake kuweza kuhudhuria. Vivyo hivyo mkurugenzi wangu Johansen Kahatano naye alipenda alione jambo hili alilolianzisha na sasa ndio linafikia uzinduzi, sasa ndio linaanza sasa linavuvuka, lakini ilikuwa vigumu kwake kufika. Baadhi ya waliohudhuria kule Arusha nafikiri walionana naye na aliwapa hizo taarifa. Mamlaka inatambua kuwa mnayo majukumu mengi na makubwa katika maslahi makubwa ya taifa. Ndugu wahitimu, mabibi na mabwana, nichukue fursa hii kuwafahamisha kwamba hapa tupo katika kutekeleza maelekezo ambayo yalitolewa na Mheshimiwa Waziri Mkuu. Tulikuwa pale Mwanza mwezi wa 3, tulikuwa na wiki ya Nenda kwa Usalama tarehe 14 mpaka 18 Machi. Tulishiriki pale, ambayo pamoja na maelekezo mengine Mheshimiwa alielekeza kwamba serikali inatakiwa kushirikiana na sekta binafsi katika kupambana na ajali za barabarani. Kwa kuanzishwa SACCOS hii, najua kabisa kwamba mafunzo ambayo umepata kabisa kabisa yatachangia kwa kiasi kikubwa katika kupunguza ajali za barabarani. Makofi tafadhali.
Mtazamaji, Bwana Silanda hakuishia hapo, bali alizungumza pia kuhusiana na lengo la mamlaka katika kuboresha usafiri huu wa bodaboda na bajaji hapa nchini.
Lengo la Mamlaka ya Udhibiti Usafiri Ardhini LATRA ni kutaka kuboresha sekta ya usafirishaji wa bodaboda na bajaji. Moja ya jitihada ambazo zinafanywa na mamlaka ni kusaidia kuanzishwa kwa vyama vya ushirika kwa wamiliki wa vyombo hivi. Mamlaka imekuwa ikiweka mazingira mazuri kwa watoa huduma wa usafirishaji ili kuwawezesha kukua na kuchangia katika uchumi wa taifa. Mamlaka imeweka mikakati na mipango mbalimbali ikiwa ni pamoja na kurekebisha kanuni za usafirishaji wa kukodi ili kutambua vyama vya ushirika vilivyoanzishwa na wamiliki wa vyombo vya usafirishaji hapa nchini. Mtakumbuka kwamba ile kanuni yetu ya kukodi ilikuwa inaipa mamlaka peke yake mamlaka ya kuweza kutoa leseni, lakini tulikuwa tumekasimu mamlaka kwa TAMISEMI, kwa maana ya halmashauri za majiji, halmashauri za wilaya. Lakini sasa mamlaka ikakaa ikatafakari maelekezo yaliokuwa yanatolewa na viongozi wetu na kuangalia hali halisi, ikaona kwamba ni vema ingie moja kwa moja kushirikisha sekta binafsi ikiwa pamoja na SACCOS kuruhusiwa kutoa hizo leseni.
Mtazamaji, Bwana Silanda pia alitoa wito kwa madereva na wamiliki wa bajaji na bodaboda mkoani hapa, hususan katika kuhakikisha kwamba SACCOS walioianzisha inakuwa na tija kwao na kwa familia zao.
Niombe wahitimu wa mafunzo haya waliopatiwa kutoka Chuo cha Ushirika Moshi mkawe mabalozi wazuri katika kuhamasisha na kuratibu utoaji wa elimu kwa watoa huduma wengine ambao hawajapatiwa mafunzo haya maalum katika vituo mbalimbali vilivyopo katika halmashauri ya Moshi mjini na vijijini na nchi nzima kwa ujumla. Nitoe rai kuwa suala la usalama barabarani ni jambo la kila mmoja wetu na kila mmoja ana wajibu wa kutekeleza hilo kwa kutii sheria za usalama barabarani bila kushurutisha na mamlaka husika. Kwa kufanya hivyo, tutaweka nchi yetu katika mikono salama. Matarajio yangu kuwa wahitimu wa mafunzo haya na wanachama tarajiwa wa ushirika wetu wamekwenda kubadili mfumo wa kuendesha shughuli zao kwa kujenga nidhamu ya kuweka akiba. Jamani, hili ni jambo la muhimu. Popote unapofanya kazi, pamoja na kipato kikiwa kikubwa, lakini usipoweka akiba huwezi kusonga mbele. Nichukue fursa hii kuwaombeni, tunatakiwa kuweka akiba ili tuweze kutumia kwa ajili ya maendeleo ya mitaji. Pia na utazama ushirika na katika fursa za kiuchumi katika vizazi vijavyo. Fursa zilizoko mbele yetu ni kuwa kutakuwa na mawakala wa LATRA, watu wa bima nao watabenefit hapa, kuna watu wa TRA, watu wa manispaa. Hii yote itazidi kuhamasisha maendeleo ya mji wetu wa Moshi, kutoka maendeleo binafsi hadi kwa maendeleo ya mji na taifa kwa ujumla. Safari hii inahitaji mshikamano sana. Hapa ninawashukuru sana kamati ya maandalizi kwa hatua hii, na niwaombe wadau tuendelee kushikamana na wadau wengine.
Akizungumza kwa niaba ya kamanda wa polisi mkoani Kilimanjaro ACP Simon Maigwa, ACP Lazaro Mwanyasi alikuwa na haya kusema.
Kwa hiyo vile nipende kuwapongeza Wajumbe wa usafirishaji bodaboda pamoja na bajaji kwa kuitikia wito. Vinginevyo msipokuwepo isingeweza kufanyika. Kwa hiyo tukio mkubwa inaonyesha jinsi gani mlivyokuwa na hamu ya uanzishwaji wa hii SACCOS. Nipongeze kwa mafunzo yaliyotolewa na ninajua kwa ule moto mlioanzisha. Hebu turudie kidogo. SACCOS umebeba nia thabiti hasa ya uanzishaji wa hii SACCOS, na umebeba zile jumbe mbalimbali ambazo zilitolewa na wageni waliotoa ule ujumbe. Mkizingatia huo ujumbe, SACCOS yetu itakuwa imara zaidi, itakuwa imara zaidi. Na kwa mafunzo ambayo mmeyapata, nina uhakika kwamba tutaepuka kuendesha vyombo vya usafiri, yani vyombo vya moto ambavyo havijasajiliwa, kutozidisha abiria.
Naye mwenyekiti wa kamati ya usalama barabarani mkoani Kilimanjaro Bwana Mohamed Nkya aliwasisitizia madereva na wamiliki hawa wa bajaji na bodaboda katika masuala yafuatayo.
Kwa kweli hili wazo mwanzo tuliona kama hivi linawezekana au haliwezekani, lakini hatimaye limewezekana na limekuwa ni jambo jema sana, na tunaamini hili jambo linaenda kuwa ni mfano kwa nchi nzima. Kwanza kabisa tulikuwa na mikoa minne yenye changamoto kama za mkoa wa Kilimanjaro kupitia bajaji, lakini tulipata bahati ya kipekee, mimi naita ni bahati ya kipekee kuchaguliwa si ukawa ndo mkoa ambao utakuwa ni mfano wa kuanzisha hii SACCOS. Maana hii SACCOS inaenda kuwa sasa ni mfano kwa nchi nzima, na hasa ile mikoa yenye changamoto sana za bajaji na bodaboda. Lakini lengo ni kusaidia vijana kuwaongezea maarifa zaidi ya kimaisha na uelewa. Nafikiri wamefundishwa mengi na wameshayajua mengi kuhusu haya mambo ya ujasiriamali, mambo mengi wamefundishwa. Kwa hiyo mimi kwa kweli nichukue nafasi hii kuishukuru kamati nzima ya usalama barabarani kwa namna ambavyo tulishirikiana na tukawa moja bila kuchoka, kupeana maarifa, kupeana mawazo, bila kuona tunapoteza muda, na hadi tumefikia katika hali hii. Kiukweli tuna imani kubwa sana na vijana. Mimi naamini kabisa hawa vijana tunaona mbele yetu sio wale tuliowapokea mwanzo, siku hizi tumewapokea. Hawa naamini ni watu wengine kabisa kifikra, kimawazo, yani ni watu ambao wameshabadilika na tunaamini wataenda kubadilisha watu wengine. Hii faida mlioipata usingeweza kupeleka watu wote pale ushirika, usingeenea. Lakini tunaamini nyie mnaenda kuwa sasa ni hiyo kwenye jamii. Kwa maana ya kwamba sasa nyie mnaenda kuwa mabalozi kwa wale ambao hawakupata bahati ya kufika pale, lakini pia kama nilivyotangulia kusema kwa nchi nzima. Kwa maana ya kwamba sasa haya mambo yasiishie hapa leo tunapofunga, ni nyie sasa mjiongeze na mjiendeleze zaidi. Na sisi kama kamati tunawaahidi bado tuko na nyie kiushauri, kimawazo, kwa namna yoyote bado sisi tupo, sio kwamba tunasema mtoto ameshakuwa tumemwachilia leo. Bado tuko na nyie. Na bado tunaamini kabisa tutashirikiana ili mfano usiishie njiani, lengo liweze kutimia la kile ambacho tumekusudia. Ndugu mgeni rasmi, sitachukua muda mwingi kwa sababu hii nafasi ni ya kwako zaidi, na nitoe pia salamu za Kiboa, kwa maana nafasi ya Kiboa, chama cha wasafirishaji mkoa. Chama wanachama wameshukuru sana kuanzisha hii SACCOS, na hasa baada ya kuona kwamba vijana tuliwalaumu au walilaumiwa kuonekana ni watovu wa nidhamu barabarani, wanavunja sheria za usalama barabarani, lakini sasa kwa hapo walipofikia, walipojiongeza, tunaamini kabisa sasa wameenda kuwa wataenda kubadilisha hata mji wetu sasa. Ile hali ambayo tulikuwa kila saa tunawaza barabarani huko vurugu, kuvunja sheria barabarani, tuna imani sasa mnaenda kujipanga na kutoa elimu kwa wengine, kiasi kwamba hata ambao wataendesha hizi bajaji nina imani wataziendesha sasa kwa utaratibu au kwa namna ambavyo usalama unawaelekeza nini cha kufanya wakiwa barabarani. Tunaamini kabisa wale wavurugaji, wale ambao walionekana saa nyingine ni watovu wa nidhamu, wataenda kuisha sasa kwa kupitia njia ambayo tumeibuni na ambayo inaendelea. Kwa hiyo nichukue nafasi hii kushukuru sana kamati kubwa na kamati ndogo.
Kwa upande wake, mhadhiri wa chuo cha ushirika kilichopo hapa Moshi mkoani Kilimanjaro Bwana Musa Robert alizungumza masuala yafuatayo.
Kwa hiyo hata kama kuna mtu anataka kutoa mafunzo labda namna ya kuepuka na ajali, ni rahisi kuweza kuwapata vijana kwa wakati mmoja. Kwa hiyo ni jambo jema, na mkoa wa Kilimanjaro tumepewa kama pilot area. Kwa nafikiri kupitia hapa Kwenda sehemu nyingine, mikoa mingine, yani itakuwa ni sehemu ya kujifunza. Kwa hiyo jambo likifanyika nchi nzima itakuwa ni jambo jema sana. Ushirika au tuseme SACCOS ni suluhisho la mtaji. Kwa hiyo nyinyi kama waanzilishi mlioanza, lakini itapendeza sana kwa sababu vyama vya ushirika havina mwisho wa idadi. Kwa hiyo mkafanyike mabalozi kuhamasisha watu wengine, kwa sababu mmeshafundishwa, mmefahamu faida ya ushirika, mmefahamu faida za SACCOS, tutapata mitaji, tutasaidia pia kama alikuwa anasema ndugu yetu kwamba mambo tutapata ada kwa ajili ya watoto, tutajenga nyumba, tutafanyaje, tutasaidiwa hata namna kujua sheria za barabarani. Kwa hiyo tufanyike mabalozi kwa ajili ya vijana wengine kujiunga kwenye nini, kwenye hiki chama. Lakini pia naona tu ni wanaume, sijui wanawake wenyewe wapo eh? Kwa hiyo itakuwa ni jambo jema sana sisi tukafanyika mabalozi kule kwa kila ambacho tumefundishwa, tumefahamu ushirika manake, SACCOS manake na faida zake, itakuwa ni jambo jema sana. Labda mwisho kabisa, kwa niaba ya Chuo Kikuu cha Ushirika Moshi, sasa ni chuo ambacho kinatoa elimu ya ushirika, sisi tuko tayari kuendelea kutoa leo sio mwisho. Mlikuwa mnapata mafunzo namna ya kuanza nani SACCOS, usajili ili muweze kujiunga, lakini mtaendelea kupata mafunzo zaidi kwa ajili ya kuendelea kuimarisha hizo SACCOS zenu. Kwa hiyo sisi kama Chuo Kikuu cha Ushirika Moshi tuko tayari na tuko tayari kutoa msaada na kuunga mkono juhudi ambazo mama anazifanya.
Akizungumza kwa niaba ya wahitimu wa mafunzo haya ya SACCOS hapa mkoani Kilimanjaro, Bwana Hamad Bendera alikuwa na haya kusema.
Ndugu mgeni rasmi, tunayo furaha kubwa kukamilisha mafunzo ya SACCOS, mafunzo ambayo yalianza tarehe 8 mwezi wa 5 2023, ambapo leo tarehe 16 mwezi wa 5 2023 ndiyo hitimisho la mafunzo hayo. Tumepata mafunzo kwa weledi mkubwa katika chuo cha ushirika Moshi, mafunzo ambayo yamegharamikiwa na taasisi yako ya LATRA chini ya serikali ya mama yetu mpendwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu Hassan. Mafunzo hayo yamehusisha SACCOS, tumepata elimu ya SACCOS, tumepata elimu ya TAKUKURU, TRA, TANROADS, usalama barabarani, shirika la bima ya afya ya taifa NIC, lakini pia pamoja na LATRA. Ndugu mgeni rasmi, tunakushukuru kwa kutuamini na kutupa nafasi hii ya kipekee kuanzisha SACCOS ya maafisa usafirishaji, jambo ambalo litafanyika nchi nzima, lakini kwa upekee taasisi ya LATRA imeona sisi tunafaa kuwa wa kwanza, yani pilot, kuanzisha jambo hili na baadaye kwa Tanzania nzima. Tunakushukuru sana. Malengo yetu ni kujikwamua kiuchumi kutoka hapa tulipo na kuwa watu tofauti kimaendeleo, kwani sisi hatukuumbwa kuendesha bodaboda na bajaji, tunafikiria mambo makubwa zaidi ya hapa tulipo. Jambo la pili, kuhakikisha tunasimamia bajaji na bodaboda kufuata sheria za usalama barabarani, lakini pia kulipa mapato yote stahiki ya serikali ikiwemo leseni ya usafirishaji ya LATRA. Jambo la tatu, kuweka mifumo rafiki ya kusimamia mikataba ya maafisa usafirishaji bodaboda na bajaji, kwani tumegundua vijana wengi wanadhulumiwa kutokana na kuingia mikataba isiyoeleweka. Jambo la nne, kuhakikisha maafisa wote wa usafirishaji wanakuwa na leseni halali za udereva. Jambo la mwisho ni kuhakikisha maafisa wote wa usafirishaji wanakuwa na bima ya afya ya taifa NHIF.
Mtazamaji, tunapoelekea ukingoni wa kipindi hiki, nami naomba nitumie fursa hii kukukumbusha kitu kidogo tu kuhusiana na kazi hii ya kusajili madereva wa vyombo vya moto kibiashara vinavyoendelea kufanyika katika ofisi za Mamlaka ya Udhibiti Usafiri Ardhini LATRA. Usajili huu unafanyika kupitia mfumo wa RIMS ama unaweza kufika katika ofisi za mamlaka zilizopo Tanzania bara ili kuweza kufanikisha usajili huo. Kumbuka, sajilika, piga gia. Mtazamaji, wahenga walisema ukitaka kufika haraka basi nenda peke yako, bali unapotaka kufika mbali nenda na wenzako.
Ama kwa hakika wamiliki na madereva wa bodaboda na bajaji mkoani hapa Kilimanjaro wameifanyia kazi methali hii, na tunaona kwamba kupitia SACCOS hii ambayo imeanzishwa hapa mkoani Kilimanjaro, hakika watafika mbali kwa kuweza kuboresha maisha yao katika nyanja ya kijamii na kiuchumi. Mtazamaji, kufikia hapa ndio tamati ya kipindi hiki kwa siku hii ya leo. Kumbuka leo tulikuwa tunaangazia ufungaji wa mafunzo ya SACCOS kwa wamiliki na madereva wa bajaji na bodaboda mkoani Kilimanjaro. Katika kufunga mafunzo haya, Bwana Geoffrey Silanda ambaye ni meneja wa uratibu wa usalama na mazingira kutoka LATRA alimwakilisha mkurugenzi mkuu wa mamlaka hii ya udhibiti usafiri ardhini LATRA CPA Habibu Suluo. Mtazamaji, kipekee kabisa ni shukuru timu nzima ya maandalizi ya kipindi hiki ikiongozwa na Bwana Salum Pazi. Nikusihi tu uendelee kutufuatia katika mitandao yetu ya kijamii kama unavyoona kwenye runinga yako hapo chini, bila kusahau kutufuatilia katika tovuti ya mamlaka inayopatikana kupitia anwani ya www.latra.go.tz. Na kipekee kabisa katika ukurasa wetu wa YouTube utaweza kujionea video mbalimbali zinahusiana na masuala ya usalama barabarani. Kwa hiyo kwako ewe dereva vyombo vya moto kibiashara, tumia fursa hiyo kuweza kujifunza na kufahamu masuala mbalimbali ya usalama barabarani ili unapokuja kujisajili na kuthibitishwa uwe umejiandaa vya kutosha.
LATRA, mamlaka ya udhibiti,
Bwana vipi?
Kuna ndugu yangu, kuna mambo vinachanganya changanya mimi ujue wewe. Yaani kuna vitu vinanichanganya. Kesho sitotoa gari mpaka niende nikakate leseni LATRA. Important issue hii. Amini ninachokwambia.
Ina maana kweli wewe ukapoteze muda kwa sababu ya kwenda kukata leseni LATRA? Eti kisa umegombana nao? Sababu ni nini haswa? Kisa nini?
Hivi wewe upo dunia hii kweli? Unanielewa mimi ninachomaanisha? Hivi ujui kuna utaratibu ambao magari yote yanayofanya usafirishaji ya kubeba abiria ama kusafirisha ni lazima wakate leseni LATRA. Hujui hilo? Eh? Kuanzia daladala kama hii ya kwangu ni lazima tukate leseni LATRA. Mbali na hapo, boda boda, wazee wa upepo lazima wakate leseni kule LATRA. Mbali na hapo, gari za mizigo ziwe kubwa ziwe small vidogodogo, lazima tukakate leseni LATRA. Bajaji nao viguu vitatu vile lazima ukakate kule leseni LATRA. Mbali ya hapo, gari zile za ambazo zinabeba wafanyakazi hao basi lazima ukakate leseni LATRA. Gari zinazobeba student ama wanafunzi kwa Kiswahili fasaha lazima wakakate leseni LATRA. Mbali na hapo, gari ambazo zinabeba watalii, haya madaladala yetu yote haya ambayo usipokata leseni LATRA uelewi. Mimi ndo nakupa hiyo darasa.
Wewe unataka kuhangaika na nini? Unaanza kuhangaika sijui na kitu gani hivi, unagombana sijui na kondakta wako na dereva wako, utoke hapo kaanze kuhangaika na vishoka. Kuna haja ya vishoka? Hakuna haja ya vishoka. Sasa hivi unaingia mtandaoni rims.latra.go.tz. Rahisi kabisa, unafanya maombi yako pale. Ukishamaliza kulipia, utakaa, baada ya muda utaletewa ujumbe kwamba leseni yako iko tayari. Haina longolongo, haina kishoka, haina kupoteza hela, haina kupoteza muda. Rahisi kabisa. Hiyo mambo hayo unayafanya huko nyumbani, barazani kwako, gari inaendelea na kazi.
Okay.
Ujumbe unakuja, unaenda tu kufuata leseni yako, ugombani na kishoka mwenzangu.
Unajua kwenye vitu ambavyo siku umeongea point, maneno yenye asali, Vitu vya maana today. Wewe unajua.
Sawa sawa.
Eh?
Ndio.
Baba, sasa hivi ngoja niingie kwenye mtandao.
LATRA iko kiganjani.
LATRA, eh?
Na mama anasema hivi, kazi iendelee.
Kazi iendelee.
kusimamia usalama,
Good day.
Aya, asante.
usajili wa hudumu, kutatua migogoro na kusimamia utendaji kazi.
We, njoo nionyeshe kwenye mtandao wa LATRA.